Zamani, mavazi ya kikahaba uliyaweka pembeni, mapambo uliyaweka pembeni, lakini leo umevutwa, unatamani na wewe ujipambe kama makahaba.
Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya kuliamsha kanisa. Kanisa ni watu. Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Maneno haya yanayozungumzwa hapa yanazungumzwa kwa ajili ya kuniamsha mimi na wewe. Huenda kuna mahali tumelala usingizi. Huenda kuna mahali tumepoteza nguvu yetu, nguvu ya Mungu ndani yetu. Leo Yesu anataka kutuamsha tena. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka mstari wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yaendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao ni mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno lililo, nasema mstari wa 6, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti, mimi naongeza wa uzima. Kanisa la Waefeso ambalo mtume Yohana anatokewa na Yesu. Alipotokewa na Yesu, mtume Yohana rafiki wa Yesu aliyekaa kifuani pa Yesu, alipotokewa na Yesu anamwambia kwa kanisa lililoko Efeso. Kanisa la Efeso ni kanisa lilikuwa Uturuki. Makanisa saba unayosikia katika kitabu cha Ufunuo ni makanisa yalikuwa katika nchi ya Uturuki, ambayo leo hivi tunavyohubiri, Uturuki sio nchi ya Kikristo tena, ni nchi ya Kiislamu, ni nchi ambayo sasa watu wamemwacha Mungu kabisa. Kwa maana hiyo, wakati huu tunapojifunza mahubiri kama haya, maana yake maneno haya yananihusu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Efeso lilikuwa katika nchi ya Uturuki. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, baada ya Yesu kufa na kufufuka, wapendwa, karne ile ya kwanza kabisa ndipo Mtume Paulo katika umisheni wake alienda katika nchi ya Uturuki. Alikaa huko miaka mitatu akihubiri Injili. Na alipokuwa anahubiri Injili kwa muda wa miaka mitatu hiyo, ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 17, hapa ndipo napokutana Paulo alipokuwa anahubiri, alikutana na wachawi wengi sana ambao walikusanya vyombo vyao vya kichawi wakavichoma moto, wa vyombo vyenye thamani ya shilingi 50,000 ya wakati ule. Hapa ndipo Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Efeso lilikuwa Uturuki, magharibi mwa Uturuki. Ni nchi ya Uturuki kama nilivyozungumza, ndipo kulikuwepo na kanisa la kwanza, kanisa la Waefeso. Sasa Mtume Yohana ametupwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Na alipotupwa katika kisiwa kiitwacho Patmo, Yesu sasa anamtokea.
Anamwambia nenda sasa waambie kanisa la Waefeso, Yesu amekufa. Wapendwa, yeye aliyedharauliwa, yeye aliyepuzwa, yeye alionekana si kitu, walimtesa, walimsulubisha, lakini siku ya tatu akafufuka. Amekaa miaka mingi sasa, miaka ya kutosha, miaka ya kutosha. Ameenda mbinguni, ameenda mbinguni Yesu. Ndipo anamtokea Yohana. Mwanzo mlango, Ufunuo Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nami, angalia Ufunuo Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka 20. Nami nalipomwona nalianguka miguuni pake. Yesu yule waliyemsulubisha, waliyemtemea mate, waliyemwona hafai, waliyemkataa, waliyesema si mfalme tena kwetu, wakamwambia ondoa, usiandike hivyo mfalme, ya kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi, lakini sasa amekufa, amefufuka. Yohana anakutana naye katika roho, anakutana naye katika ulimwengu wa roho, anamuona, anamwambia, nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninalo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliposulubiwa alionekana hana maana, alionekana kitu cha kudharauliwa, alitemewa mate. Hapa anakutana na Yohana sasa, anaonekana kwa utukufu mkubwa mwingine ambao Yohana hakuvumilia. Alipomwona Yohana alianguka chini miguuni kwake, na alipoanguka chini miguuni kwake, Yesu akamwambia Yohana, usiogope. Akamshika mkono akamuinua. Wapendwa, Yesu yupo. Asikudanganye mtu, alikufa akafufuka, yu hai, yuko mbinguni, ila anatisha sana, ila anaogofya sana. Bwana asifiwe. Anatisha sana, ana upako mkubwa sana Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo huwezi kumwangalia mara mbili Yesu. Ndivyo alivyofanya Yohana, aliogopa kumwangalia. Basi uiandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mnaonisikiliza mahubiri ya leo, unaposikiliza mhubiri anapohubiri kweli, anapouhubiri msalaba, unapomsikiliza Mkristo, mchungaji, mtumishi wa Mungu wa kweli anapohubiri msalaba wa Kristo, anapohubiri kufa na kufufuka kwa Yesu, unapomuona mhubiri yeyote anayeshikamana na Yesu kikamilifu, anayelitangaza jina la Yesu, anayelitaja jina la Yesu, anayemtaja Yesu jinsi alivyo, kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake, nataka nikwambie, mtumishi wa namna hiyo ni nyota ya Yesu, ni nyota ya Mungu. Na kila mtu ajue ya kwamba mhubiri yoyote hana sababu ya kujisifu. Mhubiri yoyote hana sababu ya kusema mimi ninafanya kazi kwa sababu ya uwezo wangu. Hapana, kila mhubiri ni nyota ya Kristo. Kila mhubiri ni nyota ya Mungu. Ni Mungu ametufanya tuwe hivi tulivyo. Hatuna sababu ya kujikweza, hatuna sababu ya kujiinua, hakuna sababu ya kumdharau mchungaji mwingine, kwa sababu mchungaji huyo pengine yuko chini yako. Wewe ni askofu, pengine wewe ni kiongozi mkubwa katika hiyo dini. Hakuna sababu ya kumdharau aliye chini yako. Hakuna sababu ya kumdharau Mkristo mwingine aliyeokoka jana au ameokoka mwaka jana.
Kwa sababu umeokoka tangu zamani. Wewe ni nyota tu ya Mungu. Mchungaji ni nyota tu ya Mungu. Hakuna mhubiri anayehubiri kwa uwezo wake. Mimi nimesimama madhabahuni na hubiri. Ninachokihubiri nimekiomba jana Jumamosi. Nikamwomba, nikamwambia naomba unipe naongea nini na watu wanaosikiliza. Ndipo akaniambia kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sina ujumbe wa kuleta kwa wanadamu isipokuwa Kristo aweke ujumbe ndani yangu. Nazungumza hivi watu wa Mungu mnaonisikiliza. Hakuna mhubiri duniani anayehubiri maneno ya kwake. Kila mhubiri, mhubiri wa kweli, anamhubiri Kristo. Ni Kristo, ni mali ya Kristo, ni Kristo yuko ndani ya mhubiri, ndipo anayanena yaliyo ya Kristo yanatoka ndani yake, na ndiyo maana watu wanayasikiliza, watu wanayapokea, watu wanaombewa, wanapona, watu wanafanyiwa miujiza. Kwa sababu gani? Yesu ndiye mwenye hizo nyota, ndiye mwenye hizo nyota. Asije akajiinua mtumishi yoyote, asije akajiinua askofu yeyote, asije akajiinua mpakwa mafuta yeyote wa Mungu. Chochote tulicho nacho si mali yetu, sisi ni watumwa tu, tumetumwa tuyafanye tuliyotumwa na Yesu, na tukisha kumaliza tuseme sisi tu watumwa tusio na faida, tumefanya tu yaliyostahili tuyafanye ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna haja ya kuinuka kuliko wengine, hatuna haja ya kujigamba kuliko wengine, hatuna sababu ya kujiinua kuliko wengine na kuwadharau walio chini yetu. Hata kama Mungu amekupa watu, wachungaji wakae chini yako, waumini wakae chini yako, wewe ni mzee wa kanisa, wako walio chini yako, hata kama unawaona ni wadogo, lakini mbele za Mungu, Mungu ndiye aliyewaweka. Hakuna sababu ya kumdharau mwenzako, hakuna sababu ya kumtukana mchungaji aliye chini yako, hakuna sababu ya kumnyanyasa mchungaji aliye chini yako, kunyang'anya mali ambazo Mungu amempa afanye kazi kwa hizo. Hakuna sababu ya kufanya hivyo. Vitu vyote ni mali ya Yesu. Wewe unachokitoa ni mali ya Yesu, na kama ni mali ya Yesu, huyo naye ni mali ya Yesu. Yesu alichompa usimnyang'anye, mwacha mtumikie Mungu kwa huyo. Hebu tuje katika upendo wa Kristo. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Leo kuna mafarakano, leo kuna vita makanisani, wahubiri maaskofu wakigombana na wachungaji walio chini yao, wakijigamba, mimi ni askofu, mimi ni top, mimi nimepewa kuchunga makanisa haya. Kwa sababu hiyo chochote anachokipata mchungaji aliye chini yangu ni mali yangu mimi askofu. Sio kweli. Sisi ni nyota, tumeshikwa na Yesu mkononi mwake. Yesu hataki vurugu, Yesu hataki ugomvi, Yesu hataki tujinue, Yesu hataki tujisifu, Yesu hataki tujione sisi ni miamba zaidi ya mtu mwingine yeyote. Aliye dhaifu huyo ndio muinue katika jina la Yesu. Aliye juu mwache. Yesu amesema ukialikwa katika sherehe na mtu tajiri, ujue kwamba hutapata kitu kwake. Ndio unamwalika tajiri, tajiri mwenzako hutapata kitu kwake. Mwalike masikini, kwa sababu huyo atamshukuru Mungu na utapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaonekana ni wadogo, washirika wadogo, wachungaji wadogo, lazima tuwainue. Kwao kuna thawabu kwetu katika jina la Yesu. Yesu ndiye ameshika nyota mkononi mwake. Yesu ndiye ameshika wachungaji wa dunia nzima, wote ni mali yake, wote amewashika yeye. Yesu ndiye anayetuongoza sisi, anatuelekeza jumbe za kufundisha, anatuelekeza masomo ya kufundisha. Sisi ni mali ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ndio tumeona hizo nyota saba, lakini sasa hapa tunaona tena ameshika vinara vya taa. Vinara vya taa, anasema hayo ndiyo makanisa. Makanisa unayaona ya Efeso, ya Smyrna, ya Pergamo, ya Laodikia, ya Philadelphia. Makanisa hayo yote yako chini ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hili ni kanisa langu, ni kosa kubwa. Ukienda mtu wa Mungu kwa mchungaji anakwambia hili ni kanisa langu, huyo amepotoka.
Hakuna mchungaji aliye na kanisa la kwake. Kanisa ni la Kristo Yesu. Sema amina, sema amina. Kanisa ni mwili wa Yesu. Kanisa ni jengo la Yesu. Kanisa nazungumzia moyo wa mtu. Mimi sina mshirika hapa, sina mali hapa. Hawa wote, kila anayesikiliza ni mali ya Yesu kwa jina la Bwana. Kila mshirika ambaye ndiye kanisa, kila mshirika ambaye ndiye kanisa. Napozungumza kanisa, zungumzii jengo, nazungumzia moyo wa mtu. Yesu ndiye mwenye mali ya washirika wote, ya mchungaji mwenyewe, ya washirika wote. Sote tumekamatwa. Yohana anaona taa saba mkononi mwake, anaona vinara vya taa. Alikuwa anaona kwa habari yako katika jina la Yesu. Alikuwa anaona kwa habari ya wewe mchungaji na askofu kwa jina la Yesu. Sisi hatujioni, sisi hatujitambui. Nataka nikushirikishe ya kwamba usiku na mchana anatuona, anatufahamu, anatusikia, anatuelewa. Kila unaloliomba, kila unalolisema, wewe kanisa, anakusikia, anakuelewa. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vinara vya taa. Vinara vya taa, ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 12, vinara vya taa anasema ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika kanisa la Mungu. Hizo roho saba ni kitu gani? Roho saba ni karama za Yesu, karama za Roho Mtakatifu. Aya, kila mtumishi wa Mungu, kila mtu aliyeokoka ambaye anatumiwa na Mungu kuimba, anatumiwa na Mungu kutoa mapepo, anatumiwa na Mungu kutoa pesa zake, anatumiwa na Mungu kufanya kazi yoyote. Bwana asifiwe. Ni Yesu yuko ndani yako, anakufanya utoe hivyo unavyovitoa. Bwana asifiwe. Ni Yesu yuko ndani yako. Haya ni mahubiri machungu kidogo. Mahubiri ya leo ni machungu kidogo, tuvumiliane. Nasema hivi, wapendwa, karama tulizo nazo sio zetu. Usije ukajivuna mchungaji, usije ukajivuna muumini mwenzangu, ukasema natoa mapepo kwa sababu mimi nina upako. Hakuna mwenye upako. Upako ni wa Yesu, upako ni wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Umeona nyota saba ni watumishi, ni mali ya Yesu. Vinara saba ni kanisa, ni mali ya Yesu. Karama ni mali ya Yesu Kristo. Sisi hatuna tulichokuja nacho, sisi ni sanduku tupu. Yesu akiamua leo kwamba sitaki kukutumia, ataacha sikutumie, na vitu vyote vinaondoka ndani yetu, tusije tukajiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayenisikiliza mahubiri ya leo, ikiwa Mungu anakutumia, ikiwa Yesu anakutumia, ikiwa na wahubiri wengine wanaokolewa, ikiwa na waombea wengine wanapona, ikiwa unafanya kazi ya Mungu kwa kicho, unawahubiri watu wanaponywa, roho zao zinapona, wanalia, wanajutia makosa na kutubu, fahamu Yesu yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Fahamu unatembea na Yesu. Bwana asifiwe. Jitambue kwamba Yesu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ukiona watu wanapokea kutoka kwako, ujue sio wewe unayevitoa vitu hivyo, ila ni Yesu yuko ndani yako, yeye ndiye anayewapa watu. Haleluya! Bomba la maji linatoa maji tunaoga. Bomba la maji linatoa maji tunafulia nguo. Bomba la maji linafanya kazi kubwa, linapitisha maji. Maji tunapikia chakula, maji yanatusaidia chooni, tunatawaza maji, tunatia ndani ya rejeta, gari inaenda haipati moto. Maji yanafanya kazi kubwa, lakini bomba limekaa mahali pamoja likipitisha maji. Watumishi wa Mungu, sisi ni bomba la Kristo. Ukiona mambo yanatendeka kwa watu mazito na makubwa, mshangilie Bwana, mtukuze Bwana, mwabudu Bwana, muinue Bwana, msifu Kristo. Ukijua si wewe kwa uwezo wake, fahamu ni Mungu anakutumia. Mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Vinara vyote ni vya Yesu. Taa zote ni za Yesu. Kanisa lote ni la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wa pili anasema, nayajua matendo yako. Hebu niishie hapo.
Anayajua matendo yako. Matendo ni kitu gani? Mbinguni kuna vitabu viwili, kitabu cha majina ya watu wanaoingia mbinguni na kitabu cha matendo. Matendo ni kitu gani? Mungu anasema wewe mchungaji, Mungu anasema wewe mtu uliyeokoka, Mungu anasema wewe Mkristo, ninayajua matendo yako. Anayajua matendo, matoleo yako uliotoa tangu umeokoka, ulivyotoa kanisani michango, anayajua matendo yako. Anasema anayajua matendo yako mtumishi, mtu uliyeokoka. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Kristo. Yesu anatutia moyo, anasema ninayajua matendo yako. Kuna watu, kuna mahali tukifika hali mbaya, mara moja tunakumbuka, hivi Mungu anakumbuka kitu nilichofanya kwake? Hivi Mungu anakumbuka sadaka nilizozitoa kanisani kwa mtumishi wa Mungu? Hivi Mungu anakumbuka kila nilichokitoa maisha yangu yote kwa Kristo? Ndio, anasema ninayajua matendo yako. Anayajua matendo yako, vile unavyohangaika kwa ajili ya Kristo, vile ulivyojitoa kwa ajili ya Kristo, vile unavyozunguka mijini na vijijini kuipeleka Injili ili watu wamsikie Kristo, vile unavyodumbukia ndani ya maji unawabatiza watu kama Yesu alivyoagiza, unatimiza kusudi la Yesu. Hiyo ni sadaka mbele za Bwana. Bwana anasema anayajua matendo yako. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo na kufikiri Yesu hayaoni unayoyatenda. Biblia inaniambia ya kwamba sisi tumechorwa katika vitanga vya mkono wa Yesu, mkono wa Mungu. Anayajua matendo yako. Usifikiri amesahau. Kwa jina la Yesu anaikumbuka sadaka uliyotoa tangu ulipoanza kutoa sadaka, imeandikwa mbele za Mungu. Anajua misaada unayoitoa kwa watu wenye shida, watu wenye njaa, chakula unachokitoa. Anajua vile ulivyotoka nyumbani kwenu ukaacha mama na baba, ukaenda mkoa mwingine, wilaya nyingine, kijiji kingine, mahali ambako si nyumbani kwenu, lakini umejitoa sadaka maisha yako na kusema liwalo na liwe, nataka watu hawa wakamwone Bwana. Anasema naijua tabu yako katika jina la Yesu. Jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Anayajua matendo yako, anajua tabu yako, vile unavyovumilia, unavyovumilia hali ngumu, unavyovumilia majanga, unavyovumilia matusi na kunenewa vibaya, unavyovumilia dharau, unadharauliwa hata na watumishi wenzako. Mungu anasema anayajua matendo yako. Pamoja na dharau hizo zote, umeendelea kumtumikia Mungu, umejitoa moyo wako wote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naijua taabu yako. Haleluya. Kumbe watu wa Mungu, wale wanaoingia mbinguni, wale waliochaguliwa kwenda mbinguni, kuna taabu tutakutana nazo. Kuna taabu tutakutana nazo. Ziko taabu ambazo zitaambatana na wewe. Ziko taabu kwenye familia, ziko taabu kwa maaskofu, ziko tabu. Wakati mwingine unafanya kazi vizuri, lakini maaskofu wanakuvunja moyo, wanakunyang'anya kanisa, wanawapa wanaowapenda. Yesu anasema naijua hiyo tabu yako, ya kwamba umenyang'anywa kanisa lako, umepelekwa ukaanze kanisa lingine mahali pa chungu, mahali pagumu. Anaijua tabu yako katika jina la Yesu. Anajua tabu yako. Anapokutazama umepoteza kila kitu kwa ajili ya Yesu. Umepoteza kila kitu kwa ajili ya Injili. Ulitafuta kwa uzito, ulitafuta kwa bidii, ukijua unaweka makao yako hapo, lakini wamekuja wengine wamekuondoa hapo. Mungu anaijua tabu yako katika jina la Yesu. Wewe humuoni, lakini yeye anakuona katika jina la Yesu. Wewe humuoni, lakini anakuona. Humsikii mara kwa mara. Mungu hunena mara moja kwa jina la Yesu, labda mara mbili, japokuwa mtu umesahau. Ananena mara moja, anaongea leo, msikilize. Anaijua tabu yako katika jina la Yesu. Usikate tamaa na kusema nafikiri ameniacha, hanioni, mbona tabu yangu imekuwa ni nyingi katika wokovu, mbona nimetoa sana, lakini mbona nimekuwa na tabu nyingi sana. Anakujua katika jina la Yesu. Anaijua tabu yako. Mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Nimesema somo la leo ni la watu wanaoenda mbinguni. Nimesema somo la leo ni wa Wakristo waliobatizwa.
Nimesema somo la leo ni kwa ajili ya watu ambao mioyoni mwao wanatazamia kumuona Yesu. Anasema anaijua subira yako. Haleluya. Anaijua subira yako vile unavyomsubiri Kristo Yesu. Amekuahidi atakupa zawadi ya mtoto, lakini hajakupa bado. Bado unasubiri, hujaenda kwa mitume na manabii wa uongo, bado unamsubiri. Ayayayayaya. Anasema anaijua subira yako. Bwana asifiwe. Unaumwa sana miaka mingi sana na umeokoka na unajitahidi kutoa hiki na kile, lakini bado unaumwa, bado una majanga, bado kisukari kinakutesa, bado presha inakutesa, bado kuna hali mbaya inaendelea katika familia yako. Yesu anasema unaendelea kumsubiri, anaijua subira yako. Mshangilie Bwana, watu wa Mungu. Anaijua subira yako. Nilifikiri ametuacha, nilifikiri ametuacha. Jana nilikuwa ninaomba tangu saa 2 asubuhi, namuuliza Kristo, naenda kuwafundisha nini watu hawa? Naongea nini? Si tu hawa watu, na mimi nahitaji unitie moyo, nahitaji uni encourage Roho Mtakatifu, nahitaji na mimi faraja yako. Kanipa somo zuri hii ya kwamba anaijua subira yako, anaijua subira yangu. Unajua hata Baba Ibrahim aliposubiri ahadi yake ya kupokea mtoto alichoka, akachepuka, akaenda kwa mfanyakazi wake. Unajua kusubiri kunaleta matatizo. Ibrahim alisubiri, alichoka. Hata mke wake alisubiri akachoka. Akamwambia mme wake, potelea mbali liwalo na liwe, hebu na tumwache Mungu kwanza kidogo, nenda kwa mfanyakazi wangu, lala naye ili upate mtoto. Ibrahim alifanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alichoka kusubiri. Alichoka kusubiri. Wako watu wanachoka kusubiri. Huenda na wewe umechoka kusubiri. Yesu anasema anaijua subira yako. Haleluya. Ni neno la faraja, anaijua subira yako. Unavyomsubiri mhubiri, unamsubiri ukipita kwenye makanisa wenzako, ya wenzetu ni makubwa, ni mazuri, yamewekwa tiles safi, ni majengo ya kifahari, wanatamba, wamepaki magari ya heshima hapo nje. Ukiangalia wana watu, maelfu ya watu wanafurahia, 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 waumini wengi. Lakini wewe tangu umeanza, tangu tumeanza, unaona bado Yesu hafanyi kitu kwako. Unaona bado unaendelea kusubiri. Anaijua subira yako. Bwana asifiwe. Hajakusahau kwa jina la Bwana. Hajatusahau kwa jina la Bwana. Anaijua subira yako. Usifikiri amekuacha, amekusahau. Pale ulipo anakuona nyumbani kwako, pale ulipo anakuona umekaa kwenye kanisa ambalo halijafunikwa juu, rabo shekenda rabo, anakuangalia na kuona subira yako. Unaanza kujikumbusha, unasema nilijenga kanisa zuri mkoa fulani, wilaya fulani, askofu alikuja akanitoa na amenileta hapa, naanza moja. Yesu anakuona. Taji yako ni kubwa sana mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu pokea maneno ya faraja kutoka kwa mtumishi mwenzako. Pokea maneno ya faraja. Umekaa, huoni chakula, huoni fedha, huoni badiliko lolote, huoni nguo nzuri mpya, huoni mabaraka yakija kwako, huoni faraja kutoka kwa mume wako. Unalia, unasema mimi nimeokoka kweli. Mungu anakumbuka yale niliyotenda kwake. Usijisifu kwa hayo, ni neema yake ilikuwa ndani yako ufanye yale uliyoyafanya, lakini anaijua subira yako. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Kigeregere kiko wapi wapendwa? Yesu anasema naijua subira yako. Ni maneno mazito kiasi gani? Usitaki ufarijiwe na wanasiasa, usitaki ufarijiwe na wanadamu, tafuta kufarijiwa na Yesu. Anaijua subira yako. Haleluya! Unamngojea mtoto, anajua subira yako. Hajakupa, atakupa kwa jina la Yesu. Anajua subira yako. Unamsubiri akupe mchumba anayetoka kwako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Anasema najua vile ulivyojitenga na mitume wa uongo na manabii wa uongo, hujaenda kutafuta miujiza kwao. Oh, wako watu wengi walioitwa na Mungu, watumishi walioitwa na Mungu, Waliposubiri wakachoka, wakaona Mungu hafanyi, walienda tena kwa mitume na manabii wa uongo, wakaenda kuwauliza ili awape kile wanachotamani wakipate. Na mitume hawa na manabii hawa wa uongo wakawaambia shortcut ya kupita ili wapate mafanikio. Lakini wewe na mimi bado umesubiri, hujaanza kutangatanga na kuwatafuta mitume na manabii wa uongo. Yesu anasema nakuona kwa jina la Yesu. Japo una nguvu kidogo, japo una nguvu kidogo, bado japo una nguvu kidogo zimebaki, anakujua kwa jina la Bwana. Anakujua, jitie nguvu, jitie moyo. Anakujua, anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 3, Ufunuo Yohana mlango wa 2 mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Anasema tena ulikuwa, anaongelea habari za past tense, ni kitendo cha wakati uliopita. Tena ulikuwa unavumilia. Hebu sikiliza mstari huo anapozungumza. Anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ulikuwa unavumilia. Manake kuna kitu kimeingia sasa. Kuna kitu kimeingia. Anasema ulikuwa unavumilia, ulikuwa mvumilivu wewe kanisa la Efeso, wewe kanisa la Efeso na mchungaji wako nyota yangu, mlikuwa na uvumilivu, lakini sasa mmeanza kurudi nyuma, mmeanza kukata tamaa, mmeanza kuvunjika moyo. Ndio, hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepoa. Kuongezeka maasi ni kuongezeka kwa pesa zisizo na Mungu, kuongezeka kwa pesa za ushoga na usagaji, kuongezeka kwa pesa zisizotokana na mpango wa Mungu. Maasi yatakapoongezeka, upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa wanasema wahubiri na watu waliokoka, kiko wapi sasa? Mbona sisi tulioitwa kwa jina la Bwana hatuoni hiyo mibaraka, hatuoni hizo fedha, hatuoni, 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 hatuoni. Leo anakukumbusha, ananikumbusha, anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Haleluya, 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 watu wa Mungu, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Umeuacha upendo wako wa kwanza, umeuacha upendo wako wa kwanza. Angalia mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Yesu anaongea na Yohana. Yule roho aliyekuwa ndani ya Yesu, aliyekuwa anaongea na Yohana, yule roho anaongea na wewe pale ulipo nyumbani siku ya leo, wewe uliyeko kanisani siku ya leo, wewe unayefuatilia Isaya Kapage TV pale ulipoketi, Yesu anakufuatilia, anakujua, anafahamu ulivyokuwa unapiga spidi, lakini sasa hivi umeuacha upendo wa kwanza. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ndio, zamani ulikuwa na juhudi kwenda kanisani, karabu shaka. Ulikuwa na juhudi kwenda kanisani, ulikuwa na bidii kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ulijua nikienda kanisani nitaombewa, nitapona. Nikienda kanisani nitapata mchumba wangu haraka. Nikienda kanisani mambo yangu yatanyoka haraka, nitapona magonjwa yangu. Lakini baada ya kuona Yesu anachelewa kuleta muujiza wako, pole pole ile nguvu ya kwenda kanisani inaanza kupotea tena. Ule upendo wa kumpenda Kristo unaanza kupotea sasa. Upendi tena kwenda ibada. Ibada imekuwa ni tatizo. Ibada imekuwa ni kusukumana. Ibada imekuwa ni shida kwako. Kwa nini? Kuna mambo yamekukwaza. Kuna mambo yamekukwaza. Hebu niongee neno hili kwa uzito kidogo. Yesu anaitwa jiwe likwazalo. Kama hujajua, Yesu ni jiwe likwazalo. Come on. Kuna wakati unaweza ukakwazwa na Yesu, lakini vumilia kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kukwazwa na Yesu kwa sababu amechelewa kukupa muujiza wako. Vumilia katika jina la Yesu. Hilo tu.
Limekupa uache kumpenda Yesu tena, kwa sababu amechelewesha majibu ya maombi yako, kwa sababu amechelewesha majibu ya maombi yako, umeacha sasa kuhubiri tena watu wengine waokoke. Huwezi kumhubiri mtu aokoke tena. Unahesabu miezi, ni miezi kadhaa imepita, sijawahi kumwambia mtu habari za Yesu, sijawahi kumwambia mtu habari za atubu dhambi, sijawahi kumwambia mtu kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Kweli hujawahi kumwambia. Kwa nini? Upendo wako unapoa kwa Yesu. Upendo wako wa kuhubiri Injili unapoa. Upendo wako wa kumtaja Yesu unapoa. Upendo wako unapoa. Ulikuwa ni mrahisi sana kutembelea wengine ukawasalimia. Hamjambo wapendwa? Umeamkaje rafiki yangu mpendwa? Ulikuwa ukisikia mtu anaumwa, mpendwa mwenzetu, ulikuwa unapiga simu, dada unaendeleaje? Kaka unaendeleaje? Lakini siku hizi una visingizio vimejaa. Unasema pesa hamna, sina vocha. Unayo vocha ya kuchezea, lakini huna vocha ya kuweza kuwasalimia wapendwa, kuwatakia ndugu yako salamu. Anaendeleaje mlokole mwenzako? Kumbuka ni wapi ulipoangukia mpendwa. Kitu gani kimeondoa pendo lako la Kristo ndani ya moyo wako? Kitu gani ambacho kimeondoa ushirika wako na Kristo? Kimeondoa ile nguvu ya kumpenda Yesu? Pengine ni kwa sababu naona mafarakano yanaendelea. Wengine unaona wanafurahia ndoa zao, lakini wewe Yesu bado hajakujibu. Subiri mpendwa, atakujibu. Hata kuzaliwa tulizaliwa tofauti tofauti, kila mtu ana siku yake aliyezaliwa, hata sura hatufanani. Atakupa muujiza wako. Isiwe sababu ya kumwacha Yesu, isiwe sababu ya kuondoa pendo lako kwa Kristo. Rudisha upendo wako kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zamani ulikuwa unapiga simu, unaongea na watumishi wengine, hamjambo, mnaendeleaje, mnazungumza habari za Kristo. Siku hizi huna mpango wa kumpigia simu hata mchungaji mwingine. Unaona wivu, unasema mbona yeye amefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ulikuwa na upendo, ulikuwa na upendo 100% wa Kristo. Ulikuwa unaenda mahospitalini unaombea wagonjwa, lakini baada ya kuona mambo yameharibika, uchumi umeharibika, wendi tena kuangalia wagonjwa, wendi tena magerezani kuangalia wafungwa, hutoi sadaka kwa wajane na yatima. Umekasirika, unasema mbona nimetoa sana, alafu huyo Yesu mbona hanipi? Anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia. Wapendwa, ngoja niwaambie, hakuna la kujificha mbele za Yesu. Kila kitu anakiona, kila siku anatuona. Yeye ndiye anayetuamsha tukilala. Yeye ndiye ambaye anatuokoa katika ajali zote. Anakuona hapo ulipo, anakufahamu hapo ulipo. Kuna kitu kimeondoka ndani ya moyo wako. Upendo umeondoka kwa Kristo. Huwezi kumtolea Mungu tena kama ulivyokuwa unatoa zamani. Unasikia jiwe ndani ya moyo kutoa sadaka. Come on. Hebu kumbuka yeye alivyotoa damu yake kwa ajili ya kukupenda wewe. Acha kuonyesha vidole wengine. Alikupenda wewe, alinipenda mimi, alivuliwa nguo zote, aliumizwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni sadaka kubwa kiasi gani hii? Nani anayeweza kutoa sadaka kiasi hicho? Yeye alitoa sadaka mwili wake, maisha yake. Wewe umekata tamaa, umekata tamaa, hutoi tena sadaka. Umekata tamaa kwa sababu unasema nimetoa sana, sio ni baraka zozote kwangu, sio ni Mungu akinibariki. Angalia miguu aliyokupa, hajakupa kilema. Angalia macho aliyokupa, hajakupa upofu. Rasha santo. Angalia mikono aliyokupa, hajakukata mkono. Angalia kazi aliyokupa, wengine hawana kazi. Angalia uwezo wa akili aliyokupa, wengine hawana akili kabisa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Wako waliolala mahospitalini wanalia, wanajuta leo, wanasema Mungu umeniacha, wanasema Mungu, wanalia. Wewe una viungo vyote, una mikono yote, una macho na masikio yote, unaweza kutoka na kuingia ukafanya kazi yoyote. Leo unataka kumwacha Yesu, leo unataka kumwacha Kristo. Upendo wako kwa Mungu umepoa. Wengine wamerudi mbali zaidi, wamemwacha Yesu. Aya, walipotoka chuo cha Biblia tu, Yesu, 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 walipotoka chuo cha Biblia tu, walipomaliza diploma yao ya kwanza, walipomaliza tu wakapata diploma, mama yangu, wengine walipopata degree tu ya theolojia wamemwacha Yesu pesi. Kwa nini? Kwa sababu amesoma sasa na cheti, alivaa joho, aligraduate jamani, alipata degree ya theolojia. Wamemwacha Yesu. Kumbuka, kumbuka chuo cha Biblia hakina mbingu ya kukupeleka. Mwenye mbingu, mwenye makanisa ni Yesu, mwenye nyota ni Yesu. Kumbuka ni wapi ulipomwacha Yesu. Kumbuka ni wapi ulipomwacha Yesu. Kumbuka ni wapi ulipomwacha Yesu. Ni huyo mkeo amekuwa mwiba, ni huyo mkeo anakusumbua, anakusumbua. Unafurahia, wengine unaona wanafurahia ndoa zao, wewe ndoa yako imekuwa ni mwiba, umekuwa ni mwiba, umekuwa ni mwiba. Ngoja nikwambie, usijilinganishe na ndoa ya mtu mwingine ukamwacha Yesu. Hata Daudi alipewa Merabu, lakini Sauli akafanya ufisadi, akampa Mikali. Ndoa yake ilikuwa ni ngumu sana, hata hawakupata mtoto na Mikali na Daudi. Lakini kumbe kulikuwa na kusudi jema ndani ya mtumishi wa Mungu Daudi. Kumbe Mungu alikuwa ameweka wokovu wa kuiokoa Israeli nzima ndani ya Daudi. Ndio maana shetani kantantorobo sekesaka akampa Mikali ili Mikali amuue Daudi, auwe wito wa Daudi, auwe upako wa Daudi, auwe utume wa Daudi. Lakini Mungu alimuona, alimweka mbali Mikali. Injili ndani ya Daudi iliendelea, na wewe injili itaendelea. Rudi kwa jina la Yesu, mrudie Bwana kwa jina la Yesu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Arabo anakuja Yesu Kristo kando, anakuja sio siku nyingi, huenda mwaka 2026 Yesu akaja. Mimi sijui, wewe hujui, huenda ukafa kesho au kesho kutwa. Kwa hatua ulioipiga kurudi nyuma, umepiga hatua kubwa sana. Umemwacha Yesu, umemsahau Yesu. Unanisikiliza, maneno yanaingia ndani, si maneno yangu. Yuko aliyenishika anayeongea na wewe, anaitwa Roho Mtakatifu, anayechunguza mioyo ya wanadamu, anayechunguza mioyo ya wanadamu. Robo sekendarabobo lashokota. Kwa nini unamwacha Yesu pesi ili hali anakuja kutuchukua? Kwa nini unamwacha Yesu pesi ili hali unasikia dalili za mwisho zote zimetimia? Rabo shaka. Kwa nini unataka kumwacha Yesu wakati unaona vita kila kona, kila mahali? Kwa nini unataka kumwacha Yesu wakati unasikia Usodoma? Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa kuja kwangu. Unasikia kila leo Dar es Salaam hii imejaa Usodoma. Nataka nikwambie imejaa usagaji. Oh, nenda Tanga, asilimia karibu 45 Tanga watu ni watu wa Sodoma, ni watu wasagaji. Yesu anarudi mpendwa. Sikiliza message inayokuja kwako kama moto, inakuja kwako kama moto. Ni moto ndio unapenya ndani ya moyo wako. Wakati wenzako tunajitengeneza kwa Roho Mtakatifu, tunajiandaa, wakati wenzako tunatia mafuta ndani ya taa zetu, wewe unarudi nyuma upesi, unaanza kumchukia Yesu, unaanza kunywa pombe, unaanza kunywa pombe, unaanza kutamani wake za watu. Oh yeah. Unaanza kutamani mabinti wadogo, unaanza kutamani zinaa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Pasa wewe, pasa, Yesu anaongea na wewe chumbani ulipokaa, unazini na washirika, unazini na mabinti wadogo kanisani kwako, masekretari binti wadogo ni sawa na watoto uliowazaa. Yesu anakuuliza, kumbuka, kumbuka, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ni wapi ambapo pamekufanya uache upendo wako wa kwanza. Pasa, umesahau, una relax na mabinti wadogo, unachojoa nguo za mabinti kama hao. Oh, unamdhalilisha Yesu Kristo wa Nazareti. Oh. Daudi alipozini na mke wa Uria Mhiti, Yesu akamwambia, Mungu akamwambia Daudi, Nilikuamini Daudi, leo umefungua mlango kwa adui kunishambulia kwamba watu wako wanazini tena wanaua. Ni aibu kwa Roho Mtakatifu, ni aibu kwa Yesu. Mchungaji mzima mzima uliyeihubiri kweli, leo unachojoa nguo za watoto wadogo. Come on, huyu unamdhihaki Yesu, unamsulubisha Yesu mara ya pili. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ni kile chuo cha Bible, Biblia, chuo cha Biblia ndicho kimekufanya uwe hivyo. Kumbuka Yesu anakutafuta, Yesu anakutafuta, anakumbuka uliyoyatenda, mikutano ya injili uliyoihubiri, anakumbuka sadaka ulizozitoa. Kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu. Iko nafasi leo ya toba, iko nafasi leo ya kutubu, kumwambia Bwana, nataka leo nije kwako upya, nataka leo nibadilishe upya, nataka leo nifanye kitu kipya, kabla parapanda ijalia, kabla warokole hawajanyakuliwa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Siwezi kuendelea zaidi, nasikia upako wa maombi. Simama juu wewe uliyeko hapa kanisani, na wewe unanisikiliza mahubiri haya pale nyumbani. Kama uko ndani ya gari lako, unaweza kupaki pembeni. Usidharau maneno haya, ni maneno ya kwako. Nawe ambaye unasikiliza nyumbani kwenye TV, hebu mheshimu Mungu, simama mbele za Bwana. Nataka tuombe mbele za Bwana. Hebu anza kuomba leo, mwambie Yesu, umeniona leo, umenijua leo ya kwamba nimepiga hatua ya kurudi nyuma, japo naenda kanisani, japo ninajitahidi kufanya kazi ya Mungu, lakini unaniona nilivyorudi nyuma, jinsi nilivyo na tamaa za mwili, ninavyowaka tamaa za mwili. Mwambie Yesu, unaniona. Anakuona jinsi mwili wako unavyowaka tamaa, anakuona. Anakuona vile ambavyo umeokoka tangu zamani, mavazi ya kikahaba uliyaweka pembeni, mapambo uliyaweka pembeni, lakini leo umevutwa, unatamani na wewe ujipambe kama makahaba, unatamani na wewe uenende kama mataifa. Yesu anakuona, Yesu anakujua, anakujua. Yohana alipomuona alianguka mbele yake. Wewe unasemaje leo? Anakuona pale ulipo. Sijui utapiga magoti, mimi sijui. Sijui utagaragara mbele zake, mimi sijui. Ninalolijua ni neno moja, ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka pale ulipo. Kumbuka pale ulipo. Ni wapi ulipoanguka ukatubu? Ni wapi ulipoanguka ukatubu? Weka mikono yako mbinguni. Yesu anasema na wewe pale ulipo. Tuliza akili yako. Tuliza moyo wako pale ulipo. Ni wapi ulipoanguka? Ni wapi? Kumbuka ukatubu leo. Nataka niwaambie wapendwa wangu, mbingu zinatuona, mbingu zinatufuatilia, mbingu zinatufuatilia, mbingu, nataka wimbo, mbingu zinatufuatilia, mbingu zinatufuatilia, mbingu zinakufuatilia mpendwa wangu. Hebu fumba macho yako pale ulipo, halafu tafakari, tafakari, tafakari. Umeuacha upendo wa Mungu wapi? Ni wapi ulipoanguka ukatubu? Kumbuka ni wapi? Ni wapi dada? Yesu anaongea na wewe pale nyuma. Yesu anaongea na wewe pale nyumbani. Yesu anaongea na wewe pale ulipo. Huwezi kuja ibada tena sasa hivi. Kwa nini? Yesu amekukwaza. Yesu amekukwaza. Umechoka, umechoka, umechoka kumsubiri Yesu. Umekata tamaa kumngojea Yesu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Weka mikono mbinguni. Hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu hatua uliyoipiga kurudi nyuma. Mwambie Yesu hatua uliyoipiga kurudi nyuma, na kuona ulivyo na tamaa, unavyowaka tamaa, unavyowaka tamaa ukiangalia simu, ukiona mapaja ya wanawake, unavyowaka tamaa, anakuona, anakupenda, anataka urudi mstarini, anataka urudi mstarini. Vile unavyochezea simu, vile simu inavyokuvutia, sio Biblia tena, unavutiwa na simu, unavutiwa na picha za utupu. Oh, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mwambie akusamehe, mwambie akusamehe. Hebu ongea akusamehe, mwambie akusamehe. Naomba sauti, mwambie akusamehe, mwambie akusamehe, mwambie akusamehe. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mwambie akusamehe, mwambie Yesu nisamehe. Pazia sauti, mwambie akusamehe, mwambie akusamehe Yesu. Omba, unajua kuomba. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Kuna mahali umechelewa kunipa majibu ya maombi, nimekosa fedha, Nimekosa hela ya chakula, nimekosa mahitaji yangu mbalimbali, nimeanza kuchoka, narudi nyuma, natamani nianze kufanya zinaa, natamani nianze kunywa pombe. Hebu ongea naye, anakuona pale ulipo dada yangu, hebu ongea naye pale ulipo kaka yangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, umeniona, umeniona ninatubu, umeona ninapiga hatua ya kurudi nyuma, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Mwambie Yesu akusamehe, mwambie ninarudi, narudi, narudi kutoka mbali. Narudi, narudi, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali, narudi, narudi, sasa narudi. Umechoka sana dhambini, sasa narudi, mimi narudi kwa Yesu, narudi, narudi kutoka mbali, narudi, narudi, sasa narudi. Mwambie Yesu, narudi Yesu, narudi, narudi kutoka mbali, oh, narudi, narudi, sasa narudi. Yesu amekuona ulivyochoka. Yesu amekuona ulivyokata tamaa. Yesu amekuona jinsi ulivyopiga hatua ya kurudi nyuma. Yesu amekuona, mwambie narudi, mrudie, mrudie, mrudie. Anasema nirudieni mimi enyi watoto wenye kuasi, maana mimi ni mume wenu. Mrudie Yesu sasa, mrudie Yesu sasa mpendwa, mrudie kwa machozi, mwambie Yesu nisaidie, niache, niache kila kitu, niache uzembe niliyoingiza kwangu, niache tabia mbaya nilizoziingiza kwangu, narudi kwako Bwana. Mwambie narudi Yesu, narudi, narudi Bwana, narudi, narudi, narudi kwako Bwana. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kutubu, niko tayari kutubu, niko tayari kutubu, niko tayari kutubu. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba pale ulipo katika jina la Yesu. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba pale ulipo. Mwambie Bwana narudi, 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 narudi Yesu.